Viewers, DCP won the Ol Kalou election with a landslide. 86% of the votes went to DCP and the government only got ka 5K. And people are wondering, hiyo 5K ilitoka wapi? But now, let's now go to government sympathizers and government followers. Tunaanza na Junet. Junet and Wanga were in an empowerment pale Migori.
Nimeona jana wanasherekea ati wameshinda Ol Kalou. Hata sisi tulishinda Kasipul, tulishinda Ugunja, tulishinda Magarini. Sasa wewe unasherekea na ulishinda huko kijiji yenu huko Ol Kalou. Bana, hapa Kenya mtu wako na kijiji yake. Hakuna mtu hana kijiji yake. Sasa wewe usipige kifua ati umeshinda huko pale ambaye ni kijiji yako, ambaye mama yako ndio naishi, baba yako naishi, anti yako ndio naishi, mjomba yako ndio naishi. Kila mtu ako na kwao hapa Kenya. Sisi pia tulishinda Kasipul, tukashinda Ugunja, tukashinda Magarini huko Pwani, na hatukupiga kifua. Tulishukuru Mungu na tukasema asante. Lakini ujue ya kwamba kura ya rais inapigwa Kenya mzima, haipigwi Ol Kalou peke yake. Hata hapa Migori watu wako na kura ya kuchagua rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni nani? William Samoei. Kuna wengine nimeona wanabembelezwa sasa ati watoke kwa upinzani, wanapelekewa mattress, wanapelekewa sijui boat, wanapelekewa sijui hii gasi ya kupiga naye chakula. Mimi naomba rais alete hizo vitu hapa. Kama hao watu wameshiba, wamekula kuanzia uhuru 1963, kuna watu wako na njaa hapa. Tafadhali lete hizo mattresses hapa, ulete hapa hizo gas, ulete hapa hiyo boat. Kwanza kuna hapa ndio iko bahari. Pale ni ilikuwa tu pali ndogo ya watu kuvuka nayo maji. Kama hao watu wamekuwa na rais kuanzia uhuru, tangu Kenya ipate uhuru mpaka saa hii, sisi ndio hatujaona rais. Rais ya kwanza sasa tumeona ni William Samoei Ruto. Sasa tunaomba tafadhali, usiharibu pesa, usiharibu mali ya wananchi, usiharibu chochote pale ambaye watu hawataki usaidizi. Sisi ndio tuko na haja ya usaidizi. Leta hizo vitu hapa na tutakupigia kura kwa fujo, tunakuhakikishia.
Women empowerment. And guys, I'm just thinking, this empowerment, what are you empowering really? What are you empowering? If you contribute money and then you distribute to women groups, what are you really empowering? Instead of wasting that money doing this empowering, why don't you maybe build a hospital for these women? Build a hospital in each sub-county. Just have a proper hospital built. Juu kuna issues zenye ziko important, but leaders are just focusing on this empowerment thing. Wanadhani that empowerment will convince people to vote for them. But Ol Kalou has already told us that empowerment does not work. Empowerment will not work in 2027. If you are a leader, empowerment will not work. Pesa tutakula, ndo tutakula, tutakama hizo empowerment, lakini will not work. It will not change people's idea, people's mind. Because why are you distributing money to people? Yes, they have businesses, but those businesses needs good policies. Like mngekuwa na governor, mnaambia governor watu wanaanzisha biashara wasichajiwe license for the first year. Those proposals were in Azimio manifesto. Young people should not be charged a license for at least 1 year to stabilize the government, to stabilize the business. But Junet is bitter. He's saying that watu wa Central wamekula kutoka 1963 and now it's time for au waletewe the goodies that went to Ol Kalou. But again, I'm asking myself, viewers, aren't these guys in broad-based? So walisema saa hii president ni mtu wao. Why are they complaining that they are not getting the goodies when president has also been dangling some goodies? It seems the president anadangle goodies mzuri Ol Kalou Central na anadangle goodies zenye ziko equivalent in Nyanza. Does that mean now that the power that Central has of around 4 to 5 million votes is bigger than what Central has? Because Central has only 1.5 million votes. 1.5 million. And as we know, the turnouts, if this was a by-election in Ol Kalou, na kulikuwa na turnout around 56 to 57% for hiyo ilikuwa what we call a by-election. And remember, in Nairobi, The total turnout in Nairobi was around 55% in the last general election. That means 45% of the people registered in Nairobi did not vote. So viewers, before we dive into this, because we want to talk about now the excuses that are coming out from ODM. Wanasema hadi hao wameshinda by election zao, but their by elections do not matter because their by elections and Nyanza did not give Ruto 4 million. 4 out of 7 million Ruto had, is it 4.5, came from Mount Kenya. And if Ruto is losing that, and only getting 13%, then it's a problem because Nyanza alone cannot be able to fill that basket. Nyanza cannot even fill half of that deficit that Ruto will have in 2027. So viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brand as usual. Remember to subscribe to our channel. That is how you support us, and always leave a comment. Leave a comment so that we can know what you are thinking and what is happening where you are. So politics has started. Wamunyoro has won his first MP and it's bitter. Ni chungu. So people are saying that Ruto allowed DCP to win, but Ruto did not allow DCP to win. Ruto wanted to win this seat. Ruto took all the PS wenye angekuwa anatufanyia kazi, aliwapeleka wote Ol Kalou, watengeneze barabara, maji ikadriliwa, boreholes. Even kuna roads zilikuwa zinamaliza, ulikuwa unalala ukiamka unapata road yako yenye inaingia polling station imemalizwa hiyo usiku. Gava ilibuyia hadi washosho viatu, mababu viatu. Yeah, yani it went to extreme measures. Magasi zilikuja za papo, sijui hizo ni zile ile kampani ya ule jamaa wa TZ, ule mwenye Ruto alikuwa anatudanganya tutakuwa tunanunua na 500 ama 600. So everything came, like these guys went to the extreme to make sure that they win this election. But now after they have lost, na walipoteza vibaya, these guys are angry, but they are telling us that Junet anatuambia, "Oh, we won our elections in Magarini, we won in Ugunja, we won in Kasipul." Yeah, it's okay you won because you're supposed to win. Yeah. Remember, DCP will say that it did not field a candidate in Mbeere. But in Mbeere, the difference between the first candidate and the second candidate was around 700, 800 votes. And also the government had to spend a lot to ensure that happens. But now Ol Kalou was the point whereby the people were supposed to have a formula. And Ol Kalou has given the whole country a formula. We know that people should eat the politicians' money, people should go for empowerments, but when it comes to election, people should not elect these arrogant people to the government. And that is what happened in Ol Kalou. Na hiyo ndio kitu inawauma because watu wameweza kuerevuka. Watu watakuja empowerment, watu watajack. Tutasema two term. But in reality, we cannot vote for you if you are not doing anything for us. Because now, why is ODM bitter that DCP has won? You thought that it will lose so that you can have something to banter them with. Lakini mnapata that wameshinda na landslide. Yeah. Because now Kasipul ODM ilikuwa inabishana na nani? Si ni UDA ilikuwa inabishana na ODM Kasipul. Ugunja, ODM ilikuwa inabishana na nani? Chama mpya haijaanza kubishana na nyinyi. It's now when now you are going to start to have competition. Because competition ya Nyanza inaenda kukuja na kina Orengo na kina Babu na kina Sifuna. That will be your competition in 2027. Chama iko tayari. Mshatoa Sifuna kama deputy minority leader, mshamtoa kama SG. Sifuna saa hii ana baggage. Sifuna sasa ni kusonga mbele na tunaona mipango iko sawa. Sifuna has met all the county coordinators wa ODM wenye wamedefect Linda Mwananchi. Sifuna amewaambia kujeni nyumbani tufanye kazi, and that is one of the most important thing. Having the county coordinators on your side is very important because these guys wanaelewa ground, wanaelewa mpango vile inafanyika na wanaweza kusaidia kucoordinate pale grassroots na kuensure pia that kura zinakuwa protected. Because kitu yenye nili nice na Ol Kalou is that votes can be protected and people were very serious until they overwhelmed even IEBC. IEBC ilibidi iliheshimu watu. IEBC ilikubali polisi wasiingie kwa polling station na bags, gari zisiingie. Remember Mbeere North, Ruku alienda ka take over ka polling station. Kitu walifanya huko hatujui ni nini. But in Ol Kalou they were very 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 sharp. They ensured hakuna mtu anatamper na kitu yoyote, hakuna mtu anaingia polling station. Watu walikuwa wanaangalia watu wana bribe watu. Remember even there's a company called Polymarket or something yenye ilikuwa inatumia wase fare ikiwaambia votie UDA candidate. The government wanted to win this thing. Yeah. Kindiki kalienda kakisema, "Oh, Ol Kalou, Ol Kalou." Wah!
What? And Riggy G, hey, Riggy G ananga huruma man. Hakuna mtu mwenye ana feeling impeachment ka Riggy G man. Riggy G anaamua anamwambia wewe, wewe fake deputy president. Hiyo kitu huuma bana. That thing is very painful. You went, you struggled with a guy, you built something, mkaelektiwa pamoja. Huyu jamaa tu badala tu akufinye kidogo kidogo tu akuache. Huyu jamaa bwana anaenda na kutoa kwa kiti yenye wewe mwenyewe ulipigania. Because becoming a deputy president is not easy. Wewe jaribu tu kusimama MCA upite uone kama ni rahisi. It's hard. This guy went through a lot to become a deputy president. Alafu unakuja unakuwa impeached, alafu niambie hautakuwa na machungu. Hautakuwa na machungu. But he has turned his lemons into lemonade because he has built a party that has just won its first election with a landslide. And that now ina send a clear message to the people of Mount Kenya. It's official. The Mount Kenya party is DCP. Mount Kenya usually vote with one party. Wanavotianga party moja. So what we hope is that DCP will be able also to give a chance to better leaders. Msiende tu mkapea tu anybody from anywhere kwa sababu ako na do. No. Hii election ni about choosing better leaders who can work for their people. This Sammy Gotho guy, I think he is a good young man and I hope he can be able to work for the people. Niliona hata mlikataa kuvotia the Waiganjo, the guy mwenye alidefect kwenda UDA who had money. Alikuwa na do, lakini mkamwambia, "Hey, do si issue yetu hapa. Issue yetu hapa ni msee." And that was very good of you people for Ol Kalou kwa nomination ya DCP. So that shows that people are evolving. You just tell me, maybe sisi Western ndio tuko bado na mchezo, but people in other parts of the country are understanding that election is an important thing na government haiwezi endelea kuchezea watu na bado muipatie kura. So this was just something that gave us a plan for 2027. Wanga anakuja anasema, "Oh, IEBC sasa imedeliver credible election, so msisema IEBC ni mbaya." No, IEBC iko na makosa and we know it, but this time round we are prepared. Remember, IEBC had no choice. Rigathi Gachagua alikuwa na transmit live results. By 9 tulikuwa tushajua nani ameshinda. IEBC inapeana certificate asubuhi. Even the presidential election, the results tutakuwa tuna transmit live so that by the time tunalala tunaamka, we know the results. Tunangoja tu Ethekon afanye ujinga yake huko, lakini we know the results. That is the most important thing, and that is something that failed Raila in 2022. Raila did not invest in a parallel polling station. Walikuwa watu wake walikuwa wanakula tu do, wanamdanganya tuko na parallel polling station. How can you have a parallel polling station yenye haiko live? You need to have it live, and that is what Rigathi Gachagua did, and it was very effective. Having a live parallel polling station inasaidia na pia protecting the votes. Mabasi vile zilikuwa zinasaidiana kupeleka kura to the constituency tallying center. That was amazing, and that needs to happen everywhere. Yeah, from 32, 35B, 32B, 35B, yeah, zilikuwa zinapigwa picha pale polling station na zina make sure that zinaenda to the servers ama to the people who are counting. Yeah, and those are the issues that will be in place in 2027. Na watu wamelearn ukifanya hivyo ina work and you make the government afraid even to tamper with the results. So that is the exact script that is going to happen in 2027. So Wanga na Junet, hamwezi tutishia ati nyinyi mletewe, ati nyinyi mtapiga kura in your village. Village yenyu huko iko na watu wangapi? Constituency yenyu inafika 75,000 people. Yeah? Can a whole Nyanza region produce 4 million? No, it cannot. Nyanza na Western ndio sijui ndio ufikishe 4 million. Na Western sasa iko divided. So you are wondering, mnajipiga kifua ati even you in your village you won election, but your village that does not have the numbers like the Mount Kenya numbers. So anybody going for the presidency akona shida. The narrative is coming that, oh, Raila was able to win in 2007 without the Kikuyu vote. Hey, that was a different time. 2007 Raila alikuwa na support all over the country, all over the country. Yeah, Raila alikuwa na support all over the country. That was a very, very different election. Yeah. Remember, Raila also had Kambas with him, had Luhyas with him, total Luhya, watu wa Luo Nation walikuwa na yeye. So now mnadhani that in the Luo Nation who will be able to push for the total turnout for Ruto kama people are not able to turn out for Ruto? Na watu sahii wanasema watu wamechoka kupiga kura. Yeah. So unless there is something new, these old narratives will not enable you to be able to get votes. Yeah. No, then nani ataamka ataenda pigie Ruto kura? Juu amemfanyia nini? Unless there's something new, and that's why I was saying ODM ingebaki independent, ingekuwa ina push its things independently, ingesaidia Ruto more than Hao kuwa followers wake 24 hours. If they could just be an independent party pushing for development, pushing for resources, mkuwe tribal, mupush for resources, mupush for hizi vitu. Junet kusema, "Oh, sasa sisi tuletewe hizo vitu," why? Mbona yeye kuona fit kuwaletea, aliletea watu wengine? Na nyinyi pia, sasa mnasema mko kwa serikali, mko na 4 CS wenye wana hold the most important dockets. So it's something that is very unique, and elections are coming 2027. People are getting educated, people are getting smarter, so it will be a different election that you have never seen. So mjipige kifua, lakini mjue Nyanza votes and Central votes are different in numbers. You can have a turnout, the same turnout, but the numbers are different. So viewers, remember to subscribe to our channel. That is how you support us, and also leave a comment telling us what do you think.